NIB wanasema wataweka tinga. Hizi makaburi zote ni ya wazazi wetu, mababu zetu, mama zetu, wanyanya zetu. Haiwezekani, heri kifo kuliko hizi makaburi zichimbwe na matinga. Heri kifo, heri kufa.
Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali hiyo NIB wanasema.
Hatuwezi kubali kabisa, never, hatuwezi kubali.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Ile Madhobe. Mimi ni mkaaji wa Bisidera sublocation, kijiji ambayo inaitwa Damaja. Mimi ni mzaliwa hapa, nilizaliwa 1975 hapa, na baba yangu pia akazaliwa hapa, mtoto wangu pia akazaliwa hapa. Na vile inaonyesha ni kwamba sisi tulikuwa wafugaji, lakini tukaingia upande wa kilimo. Serikali nadhani ya Kenya ilikuwa inapigana mambo ya njaa. Sisi kama wenyeji ama tuseme hii kijiji cha Damaja, sisi tuko na mashule hapa, tuko na hospitali residential, tumejenga nyumba kubwa kubwa, na isitoshe tuko na mashamba. Saa hii mahali ambao tuko ni shamba ambao tumelima na generator, because serikali imesema italeta gravity. Sisi tulikuwa tunangojea gravity kuje tulime ardhi kwa wingi na tufukuze njaa, lakini vile inaonyesha ni kwamba serikali hii yetu ambayo tunaiamini, ambayo inatuambia tufukuze njaa, imekuja ikaleta watu wanatuambia tutoka mahali ambao sisi tunaishi. Na sisi kama ni citizen na Kenya ama wa Kenya tunakataa, hatuwezi ondoka mahali tuko, na tuko tayari kwa kilimo kulima hii ardhi yetu, na tuko tayari kwa kufa kwa sababu hii ardhi yetu. And NIB kama imeleta, manager NIB kama ameleta watu kutoka juu akasema hii ardhi iko free ilimwe, sisi hii ardhi ni residential area, ni area sisi kulima, ni area ambao sisi wanyama wetu wanalisha. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa hii sehemu tumekataa, tumekataa kabisa, tumekataa kabisa. Serikali kama inataka kutumia nguvu itumie nguvu. Kwa Agro ndo haina watu, kwa sababu NIB alikuwa anapeleka huko watu, wanakuja wanasema wanapata authority kutoka juu head office ya NIB, wakuja waseme wanataka kulima hapa. Kama wanataka kupeleka mahali watu wapeleke mahali, kwa sababu tunajua kwamba agro iko free na wao ndo wanakodisha na wao ndo NIB ndo inakulia. Serikali saa hii inasumbuliwa na Gen Z. Sisi pia tuko na Gen Z, lakini tunajizuia kwa sababu tunaheshimu serikali. Kama serikali yenyewe inataka kutuangamiza sisi, tutaangalia jinsi yoyote ambayo tutaweza kusurvive kwa hii ardhi yetu. Yule ako na nia ya kuja kuchukua hii ardhi, hiyo haitawezekani.
Mimi naitwa Ahmed Omar, ni headman wa Damaj. Mimi nimezaliwa 1965 na nimezaliwa hapa hii area. Nashangaa sana jana nikiwa pale nyumbani Manyata yangu pale kwa shule, nimekuta magari wameingia ndani ya Manyata, ati NIB walipatia hiyo ardhi hii, hii shule ivunjwe, Manyata itoke hapa, watafanya mashamba zao.
Mimi jina naitwa Abubakar Sadiq Abdullahi, ni chairman wa vijana wa Damaj. Naongea kuhusu hii ardhi. Kuna watu wamekuja amesema hii ardhi ndio tunachukua. Sisi tumezaliwa hapo na mpaka mimi mwenyewe ndio nimezaliwa hapo, kijana yangu ndio anasoma mpaka saa hapa standard 3. Kwa hivyo sisi wa vijana hatukubali, tuko pamoja, wazee vile wameongea. Kwa hivyo hatukubali, hatukubali kabisa.
Hatukubali kabisa.
Kwa majina naitwa Ahmed Hassan Ali, mimi wakaaji wa Bula Damaj, nimezaliwa Bula Damaj na sahi naiona mahali mimi nimezaliwa, NIB wamekuja kutupora mpaka wanatuambia hizi manyumba tutavunja na tutachoma hizi manyumba yenu.
Na watafukua makaburi.
Na sisi hata jana hatukukuwa hapo nyumbani, walikuta watoto karibu wagonge na gari. Na tunaomba serikali kama wanaona NIB ama wanajua wachukue hatua, NIB asifike Bula Damaja tafadhalini.
Jamani, si ni hivyo? Jamani, si ni hivyo?
Jamani, silivyo?
Uko tayari kufa? Uko tayari kufa sio?
Ndio, ndio.
Kufa kwa ardhi yetu. Basi.